Moso, Pastor Nancy. Yes. Sasa mimi ndio kijana katika kanisa lake.
Really?
Wherever she's going, anapoenda pahali, mimi tunaenda pamoja. Tunaambatana pamoja.
Na jambo ngumu kwa Bwana, yote inawezekana.
Mimi nikiona Kevo hivi.
Unaona Kevo vile amekuwa smart.
Naweza kuamini. Na kama Kevo will pretend.
Ai, msirudi kumwambia hivyo.
Siwezi pretend. Wacha nikuambie.
Kevo aweza.
Kuna ile kizungu inasemanga, if you don't want to change, changes will change you.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, nakuja mbele zako nikisema ni asanti. Yesu, umetupigania, umetuongoza, umetupa amani, umetupa nguvu, umetufikisha mahali hapa. Yesu, angalia tunaenda mahali mishoni yenye najua kuna changamoto mahali tunaenda Mungu, kuna vita, lakini najua utatupigania. Umeniongoza, umeniwezesha. Yesu, angalia kwenye nimetoka, umenifikisha hapa. Na
Hello guys, welcome back to True K TV. As kawaida, I'm your host Miriam, and it's just an amazing day where we thank the Almighty. Hatuwezi sahau kumshukuru for the gift of life, for him enabling us to see another day. And niwakaribishe tena, karibuni karibuni our lovely fans. We love you guys and I know you love us back. So today, I know mnajua chenye kimekuwa kikiendelea. We went and found Junior in a very weird situation, and we went with Pastor Nancy where he prayed for him. And today, I know the last time I was with Junior, Junior pulled a gun at me, and it was so difficult for me to decide. Nataka tu, after ameombewa, I saw another chance in this guy. And for sure, I'm hoping and praying this guy amechange. I'm praying for that. And I'm not the one who forgives, it's God who forgives. And today, nime decide, let me call him here. I want him to give us the journey, how the Illuminati journey has been to a point whereby hiyo kidonda ilienda. Oh, ni kama ndio huyo. Oh, Junior. Habari yako?
Poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Niko poa ni.
Na kidonda?
Sina mambo, bado napoa poa.
Utaketi hapa ama karibu? Ama mimi niketi hapa, nataka watu wakuone vizuri.
Sawa.
Niambie.
Niko poa. Bado naendelea kukua sawa.
So from last time tulikupata ukiwa na kidonda. And I don't know kama unakumbuka, sijui kama unakumbuka ukikuja na gun kwa hiyo ofisi ukataka kunishoot.
Unajua sasa kuna spirit ilikuwa ndani yangu na ilikuwa inatumia image yangu.
Okay.
That time mimi mwenyewe nilikuwa natumikia kwingine, sikuwa na nyinyi.
Yeah.
So mpaka vile nimekuja nikaombewa. Actually nilikuwa na kidonda, lakini unapata vitu zingine weird weird zenyewe zinaondoka tu. So most of the things za huko nyuma siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka vizuri. Yeah.
So ukumbuki ushaikuja na gun kwa ofisi hapa?
Actually, I don't remember.
Oh, ninge play that video uione kidogo, but wacha tuiache for now. So Junior.
Yes.
Sasa ilifikaje, ilikuwaje?
Illuminati ni long story. Kama kuna mtu ako na testimony ni mimi. Niko na full testimony. Labda kwa yeyote yule mwenye anawatch pale.
Anaweza taka kujua story about Illuminati. Illuminati sio kitu poa hata kidogo. Sio kitu mzuri. So mimi kwenye issues zilitokea ukapata mpaka nikajipata kwa hiyo situation. Ni unapata zile conditions unapitia. Actually mimi on my side, mimi mwenyewe walikuwa wananitoa damu mimi mwenyewe. Mi sikuwa naweza toa sacrifice eti niue mtu. Walikuwa wananitoa mimi mwenyewe. But ikafikia to a place unapata unaenda visit zingine, unapelekwa room zingine usiku kama hujui. So na imagine unapata na vitu weird yenye hujui, hujawahi ona. Unapata mko kama Mombasa, unaonyeshwa mzazi akiwa kwenye ako, akiwa amelala, vitu kama hizo. Lakini nashukuru Mungu tangu niombewe, ndoto mingi zimeniondokea. Na kuna usaidizi moja nimetaka niwapatie. Kuna kitu moja nimetaka pia nisaidie mtu mahali labda, juu zile tarehe za wao zilikuwa bado ziko ndani yangu. So unapata kuna sacrifice ilifaa ifanywe leo. Na najua the location
Ya sacrifice na elaborate more.
ya Najua kuna
Hao majirani wanapenda kusumbua dakika moja.
Sawa. Hello, vipi? Yes. Safi basi, siwacha nitakupigia kidogo tu, kidogo tu. So hivyo ndo kulikuwa Miriam. Na kuna mtoto mahali leo anatolewa kafara leo, na nikidhani masaa inakaribia.
Anatolewa kafara saa ngapi?
Nilikuwa one of the squad yenye nafanya hiyo sacrifice. But Mungu ameniwezesha. Na mi sijawahi mwaga damu ya mtu.
So kuna mtoto anatolewa kafara saa hii na unajua?
Anatolewa, na najua.
Na anatolewa saa ngapi Junior saa hii?
Na najua mpaka location kwenye walikuwa wanaenda kutolea leo.
Saa hizi ni saa 9 na 18.
Kafara inatolewa mwendo wa saa 10:30 kuelekea saa 11.
We. Junior, uko sure hii si setup?
Sio setup. I'm now on my sense. Junior mwenye mlikuwa mnajua kitambo.
Ebu Junior, give us more. Nataka kuelewa.
Yeah.
Huyu mtoto mmekuwa na yeye ama ni mtoto wenyewe amechukuliwa?
Yeah. Hiyo fraternity huwa ina collect watoto na inapatia kila mtoto anakuwa na tarehe yake ya mizimu. Naenda kuonana na mizimu. Tarehe yake. So huyo mtoto akipewa tarehe mimi nilikuwa.
Oh, ehe.
Hiyo ndo ndoto nimekuwa nayo jana. Imenisumbua actually. Nilikuwa nimelala lakini nikaona ni kama kuna mahali mtu ananiita. Kama anahitaji msaada. So kuenda kwa senses kukumbuka nini nini ndio nikaona sura ya huyu mtoto inakuja. So the moment niliona sura ya huyu mtoto nikakumbuka siku na tarehe. Na ni leo.
Leo ni 1st March.
Ni leo. Hata nikidhani saa hiyo wanaandaa.
We, na nikuulize Junior, pale tutafikaje?
Mimi mwenyewe nimejitolea.
Sasa unajua mimi na wewe hatutaweza. Tutaweza kweli?
Tutaweza. Mimi niko na tactics zao zote. Nimekuwa nikikaa na wao. Siri zao zote mimi ninazo, nikisema nikwambie, naweza kuambia kutoka siri yao ya kwanza mpaka ya mwisho.
We. Hatuhitaji hata Pastor Nancy, hatuhitaji kwenda na mtu yeyote.
Wewe jiamini na waamini Mungu.
Junior anajiamini na naamini Mungu, lakini Tutakuja tu kukuwekea, tutakuja kuplay the videos whereby nataka ujione. Hata mtu mwenye anaweza niona karibu na wewe sahi bado anaweza shtuka cause watu wakiweza niona Wananishangaa hata sahii.
Najua wanashangaa.
Wanashangaa huyu msichana anafanya nini na karibu last time auliwe. Unaona?
Najua wanashangaa, lakini Junior is doing good. Bado naendelea ku appreciate kwa wale walikuwa wananiombea. Najua kuna wale bado wananikataa, lakini with the time they will have to, sababu wewe mwenyewe unajua vile ile happen. Tulikuwa tumeenda rescue Mombasa. Vitu zikaenda vile zilienda. You remember? So nami nimekubali mahali nilikosea. Na I think sasa naweza jua kitu cha kufanya, maana mimi mwenyewe najijua niko kwa senses zangu bado.
We, Mungu hapa itabidi anisaidie cause Junior, I'm very very afraid. Sahii niko na uoga mingi sana. Cause si wewe, si Kevo, si Linda. Ile vita tumepigana hapa.
But actually nashukuru Kevo. Ni Kevo ndiye amekam through mimi
kuokoka.
Kuokoka. Ni yeye alikuja na Pastor Nancy na Director J mpaka kwangu. Hiyo sasa ndo nilikuwa sasa last stage. Nilikuwa condition ya mwisho sasa, condition yenye huwezi enda popote. Unajua ukiahidiwa kifo lazima. So hapo ndo nilikuwa nimefikia. Lakini nashukuru Mungu, wale waliona episode ya nyuma. Najua wakiniona saa hivi wanaona kuna mabadiliko. Sio vile nilikuwa mwanzo.
We.
Na nashukuru Mungu. Bila yeye hatuwezi.
That's a good testimony. Sasa Junior, I'm so sitakudanganya, nikitoka na wewe bado hapa I feel like nahatarisha maisha yangu. Na all in all, let me trust in God. And kama siku ya mtu ishafika, ishafika sasa sijui. There is a mission I'm supposed to go. And that mission needs God. Hata haihitaji nguvu zetu, inahitaji Mungu. Na before time iende, right now ni umesema preparation ni 323.
Preparation ishaanza.
Preparation ishaanza.
Yeah.
Junior, I'll have to call hapo, utanisamea, hataenda pamoja na wewe, nitaita watu wengine wawili due to everyone's security. Sitasema wewe si eti naogopa wewe. Naogopa chenye tutaenda kupata kule mbele cause nimeshuhudia, ni vitu nimeona.
Kweli.
Yeah. Si ni sawa?
Yeah.
So let me contact like 2 to 3 people ndio tutoke, sitaki tuharibu time. Ni place mbali?
Ni place mbali kidogo.
Ina take like
Naweza tuchukua kitu kama 30 minutes drive.
Yeah, so right now it's 3:24 guys. And kama inaanza saa 10:30.
Yeah, saa 10:30 ikielekea 5.
So sijui, si umejua umesema uko na location?
Niko na location, exact room.
Sasa wacha nikupe simu yangu weke location. I think tutatumia Bolt ndio tufike mbio mbio. Tukisema tutachukua matatu hapa, bibi zitaenda zikisimama simama. Hebu shika. Ama unaweza weka na hiyo yako. Tumia hiyo yako.
Sasa acha niweke alafu ni share kwako.
Share kwangu tu, tumia tu hiyo yako.
I think ndio hiyo nimekuwekea.
Oh, ndio ishafika. Wacha nione na nini. So guys,
Naweza ongea na wao kidogo?
Sawa, waambie kitu, waambie kitu.
Yes. Our fans, najua wengi wananijua, wamejua kwenye tumetoka, vile kulianza na mahali tumefikia. Tuseme ni mipango ya Mungu. Na Na accept nilikosea na tulikuwa kwa mission, but mission inakuanga hivyo. Either kama mtu hatakufa kutakuwa na changamoto, vitu kama hizo, but I really appreciate wengi nimeona wakisema wananiombea, wengi nimeona wakisema hey Junior sijui nini, but I'm okay. Mungu bado ananipigania na bado ananiwezesha. So I think Miriam unaweza ongea na wao na tuombee safari kwenye tunaenda, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So guys, Junior is here. And I want you guys deep down from your hearts to forgive him. I know it's hard. It's very, very hard. Zile vitu ametupitishia hapa, mnajua hata nyinyi. But at the end of the day, ameamua kurudi kwa Mungu, ameamua, ameona haina faida kukaa kwa shetani. Amepitia, anajua madhara zenyewe zenye amepitia na huko. And guys, tuungane tu mikono, let's pray for him to change completely, for him asirudi tena hapo hapo. He's a very young boy where he has so many opportunities za kufanya. He's young, like very, very young. Yeah, so guys, I want to request Junior mwenyewe aombe hii safari, tuende tuangalie, and I'm hoping for the best, guys. Junior.
Yes.
Hebu tulide kwa maombi.
Sawa, tunaweza omba. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kuja mbele zako nikisema ni asanti. Yesu, umetupigania, umetuongoza, umetupa amani, umetupa nguvu, umetufikisha mahali hapa. Yesu, angalia tunaenda mahali mishoni yenye najua kuna changamoto mahali tunaenda Mungu, kuna vita, lakini najua utatupigania. Umeniongoza, umeniwezesha. Yesu, angalia kwenye nimetoka, umenifikisha hapa na kurudishia sifa na utukufu. Yesu, angalia Miriam namweka mikononi mwako, fans pale na waombea wote kwa jumla, nchi yetu ya Kenya, wale wenye wako Marekani wapi, Yesu waongoze, maana we ni Mungu. Wale wenye wako na taabu, shida kama zangu, Yesu waongoze na uwabadilishe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
I think Miriam tunaweza enda saa hii,
Sawa sawa. I won't record the journey. We have little time. So guys, tupatane hapo.